Mtazamaji wa Kiswahili TV, karibu. Leo tumekutana na Mama Nairo on the street. Tuko hapa kumuuliza maswali mawili matatu hivi. Tumuulize Mama Nairo, mambo vipi?
Mambo yananinyokea babangu, sijajua ya kwako.
Naona umekonda Mama Nairo. Vipi, kwema?
Sijakonda baba, ni ngozi imenibana.
By the way, tusiende mbali sana. Leo nina maswali nataka nikuulize kama mawili matatu hivi. Upo tayari kunijibu?
Niko tayari baba.
Swali la kwanza, hivi una mahusiano wewe?
Kwa sasa sijui. Kwa sasa hamna kwa kweli, sina.
Na unauelewa kuhusu mahusiano? Unajua mahusiano ni kitu gani?
Baba, najua zile kitu ya kupendana, kubambiana kama ile jinako waliimba gusanisha.
Katika mahusiano yako ushawahi kuachwa au umeachwa mara ngapi?
Baba. Nilikuwa na mahusiano kama nimeachwa mara 19.
Mara ngapi?
Mara 19 baba, unashangaa nini?
Na katika kuachwa Mama Nairo, mara 19 unafikiri ni rahisi?
Ha, mimi naona tu rahisi, ni kama kuna mtu unaserereka tu mtaroni.
Kuna watu wamepiga vitu vizito Mama Nairo, wanatamani kunywa sumu, kujiua, kujinyonga. Wewe?
Baba, umeona nange hapa?
Na bai kweli, yani nakuona.
Umeona mtoto soft ilivyolainika kama konokono. Umeona kama nangeu yoyote?
Hauna, lakini yani
Baba, nimeachwa mara 19 tena na so watu mshoro mshoro na watu wa maana kabisa, na sina ngeu na wala sijafikiria kujiua wala sijafikiria kitu yoyote, bado nadunda hapa babangu vizuri kama kitenesi.
Na kinachokufanya uache mtu wa kwanza, wa pili, wa tisa, wa 10, 10 na ngapi, 10 mpaka 19 nini?
Sasa
Ni sababu moja ama
kuna kitu umetumwa na maex zangu. Kuna kitu umetumwa kabisa. Wewe mtu akishaachwa ni ameachwa. Usianze kunioja hapa kitu ambacho ananifanya niachwe.
yani mimi nikikuona ulivyokuwa
Tafuta content mwandishi.
yani nikikuona ulivyokuwa mzuri afu nikifikiria
Alafu mimi sio mzuri, usinipambe. Hiyo nimeiona kabisa. Content nimekwambia nitakupa, lakini usianze kuniuliza maswali ya kuni
basi Mama Nairo. Sasa unaweza kutuambia tu sababu moja uliyofanya uache mara ya mwisho na ex wako wa 19 ni nini?
Ndio nimekwambia hivi sababu usijui, kama ukijua kwamba tu mimi niliachika.
Au ndo
Kama nilikojua kitandani utajua mwenyewe kama ilikuwaje. Labda mimi naona tu sababu ya mwisho kwa kweli, ndugu mwandishi, nilikuwa naomba sana hela.
ulikuwa unaomba sana hela? Na uzuri wako wote na mabwana wako wote, ma ex wako 19 hauna hela?
Kwa sasa hivi sina hata moja. Hela kama ziko 4 sina hata moja. Lakini kweli kitu ambayo imefanya ya mwisho mwisho niachike ndugu mwandishi, nilikuwa naomba hela mimi jamani. Na bado hata sijajifunza. Bado sijajifunza kwa kweli. Mimi ukiamka asubuhi ni muamala, mchana ni muamala. Ukisema habari baby ni muamala. Ukisema habari hani ni muamala. Kwa hiyo ndo maana nimeachika hiyo mara 19, lakini babangu kitu ambacho sijai kujifikiria eti kujizuru, kujiua. Eti niachike niende nikapanda juu gorofani pale nijirushe puu. Eti niachike nichukue eti sumu ya panya ninywe. Niende mimi nife, mtoto wa mwanamke mwenzangu aendelee kudunda huku mjini atafute wanawake wengine wazuri wenye nywele ndefu mpaka kwenye makalio. Mimi nijiue? Ah baba, siko tayari. Nikikumbuka tu nyama choma na bia ya baridi. Ah, kujiua kwa kweli napasame. Nikikumbuka tu muziki mzuri wa Bongo Flava. Nikikumbuka tu yani maisha mazuri vile ninavyoendaga kuogelea mtoni. Nijiue, sijajiua kwa kiumbe cha mtu baba. Hapo ukiniacha, yani hivi ni mimi nakwambia msemo wangu ni kwamba ukiniacha nikitoa chuma naingiza chuma. Yaani ukiniacha masaa 24 haijaisha mimi nina bwana.
Oya mtazamaji wa Kiswahili TV, Mama Nairo kilichofanya acho ni mambo ya bia, bia, bia nyama.
Hapana, hapana.
Usikatae. Umesema wewe ni bia.
Maana nimekwambia hivi ndugu mwandishi wa habari, nikitoa chuma naingiza chuma. Mwenyezi Mungu anasema nimewashusha kwa vitabu. Watu wako A mpaka Z, kuna Abdalla mpaka Zefania. Hapo kwenye hizo A ziko ngapi, B ziko ngapi, C ziko ngapi? Nikajua kwa ajili ya mtoto wa mwanamke mwenzangu.
Lakini hawana hela. Kama wote wanasema chuma chuma na wanaacha kwa sababu ya kuomba hela. Hawana hela.
Ah, sasa hivi unakuta mwingine ana hela lakini ni mbaili.
Basi ulipi mama?
Na mimi hivi hapana, na mimi mtu mbaili hapana kwa kweli.
Haulipi. Yaani piskali kama wewe ukiomba tu, hata mimi ukiniomba tu hapa hela lazima nikupe.
Ah, hebu onesha mfano.
Sasa sijakupenda.
Hauna hela ndugu yangu.
Sijakupenda.
Sio kwamba hujanipenda, hujanishawishi, huna hata 100.
Kweli. Kabisa Mama Nairo.
Kwa hiyo sasa ndo hivyo ndugu yangu, sina muda kabisa wa kujiua. Sina muda kabisa mimi wa kujizuru eti kisa nimeachika. Dunia iko wanaume wengi, nasema ukitoa chuma ingiza chuma, peleka balao.
Hii hatari mtazamaji. Hii ni noma, inaitwa bulldozer.